Ni tatizo kila siku asubuhi asubuhi hapa kwangu. Mwanamke amerauka kutoka kwake haja kwangu tayari fujo kilo moja, sijui Fatuma, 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 Fatuma huyu apataje Fatuma huyu? Sitakubali vyovyote vitakavyokuwa na viwe, kama polisi polisi, kama noma iwe noma, mbwai iwe mbwai, haiwezekani kabisa. Sitokubali ujinga kila siku kubwagiwa jukumu ambalo silijui mwanzo wala mwisho. Ukizaa watoto tabu, usipozaa mbwa tasa. Na watoto ya siku hizi hayasikii, kwani aliona nini mwanangu pale mpaka ikawa baba baba baba, mpaka hivi toto la watu limpotea, tuambiwa twende polisi. Hakuna, haiwezekani kwenda polisi, wala kwenda polisi wala huku wala hili wala hili, litatoka huku litue huku, na ikizidi watajua kama mimi ni nani. Haiwezekani ati mambo polisi polisi, hili swala limalizia hapa hapa kijijini. Polisi lienda fanya nini? Kwani Fatuma alipotea polisi? Nasema alipotea hapa kijijini. Haiwezekani kushingizwa mwanangu neno nikakubali. Lazima nijikakatie kama mzazi, kama baba, kama mtu mzima, nieleweke kama mimi. Haitowezekana jambo lolote kwenda mbele ya hapo, sitoweza kabisa.
Mimi alama ninaonyesha zote ama uanzie tena kuonyesha?
Baba,
Hebu nenda zako shamba wewe.
mimi naenda zangu shambani nikamaliza
Huyu
Wewe nenda zako shamba.
kulima.
naende shamba, lakini haya maneno yatajulikana.
Lakini sasa baba, wewe na kivele wako mfanye mpango mumlete Fatuma.
Na huyu babako akilala polisi,
Hiyo issue
Aletwe kwao kule.
babako ataenda kulala polisi.
kwao tuoe, hiyo issue hiyo mimi sitoielewa.
Aletwe kwao.
Babako akilala polisi, Fatuma atapatikana.
Polisi.
Wewe nenda shambani, lakini ukija babako leo hayuko.
Mimi sitoweza kulala polisi kwa sababu sijachukua Fatuma wala sijampa transport wala sijamuita, na kwa mwanangu hayuko.
Hutoweza kule polisi kwa babako. Nakwambia polisi si babako, utalala polisi kwa sababu Fatuma mpaka apatikane na vithibitisho vyote viko hapa kwenu.
Kwa mwanangu hayuko. Hata
Kwa nini usilale polisi?
hakuna. Hii thibitisho hii anayosema aliuza, nitatafuta yule aliyemuuzia nipate kuona. Ikiwa haya hayuko ndio sasa nitajua ni kweli.
Sasa yule aliyeuziwa atakuja kutoa polisi wakati ushaenda kule.
Hapana, hatwendi polisi kwanza mpaka tupate ule ukweli.
Mimi ni leo ukweli nenda na ushahidi. Alafu ule ukweli utajulikana baadaye. Ushahidi mimi niko nao, ngoja ukweli zaidi hapo.
Karibu, naendelea na kazi zangu.
Shakaribia.
Kweli hii noma mwaka huu. Chimba shimo huingia mwenyewe tu. Yaani kama kuna mtu ashawahi kamatwa, raundi hii mimi nimeshikwa titi for tat, yani red handed bila hata shida. Lakini nahisi kama Adija hakufanya kitu kizuri, kwa sababu ile kanga ile kama aliset up miaka kusudi, lakini mama mwenyewe hajui kama ni Adija wala Fatuma. Au wanajua Fatuma, tuna Fatuma pale ndani hajawahi fika wala hapajui pale ndani. Sasa mimi nitafanyaje? Nikimwelezea baba ukweli, ataniona mkorofi. Mjomba naye kashikilia hapo hapo, mimi namjua Fatuma aliko. Shangazi mtu ndio huyo leo amekuja na mikwara yote asubuhi asubuhi. Kamchimbia babangu mikwara paka kumtishia polisi. Sasa mimi nitafanyaje paka nimtoe babangu kule polisi akipelekwa? Afu Adija naye siku hizi toka juzi maembe mara nini mara nini, sijui mtoto wa watu ana mimba tayari we. Hii hapa raundi hii kuishia jela tu. Da! Lakini haya sawa tu, fresh. Haina neno. Acha niishie.
Asanteni kwa kufika nyote na kusikiza mkutano huu. Ombi la mwisho, aliye na swali anaweza kuuliza ofisa. Swali lolote anaweza kuniuliza kutoka sasa. Mwenye swali?
Mimi kama mzee wa kijiji hapa na swali ambalo nitauliza.
Ndio.
Kama sisi tu wavuvi, na katika hii mikoko twatumia kama kutafuta chambo, chini ya mikoko kuna chambo ambacho twaenda kuvulia samaki, twaweka vyombo vyetu katika mikoko, twafanya shughuli zetu tofauti tofauti katika mikoko.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, ukituambia tusishughulike na hiyo mikoko kwamba twaharibu mazingira, Tutapata wapi chambo cha kwenda kuvulia ama tutafanya wapi zile shughuli zetu?
Shughuli zenu hamjakatazwa kufanya shughuli zenu, but kuna taratibu zake za kufanya zile shughuli. Unaona, mkoko ukiuchimbia chini unauharibu.
Kama gani?
Sasa unapouharibu unaruhusiwa kupanda mkoko mwingine wa pili. Yaani, na ukichimba usichimbe yani mpaka iwe utaumiza ule mkoko.
Ndio.
Ndio, na kuna mahali usiweze kuweka chombo wakati unajua pana mikoko. Kuna mahali kwengine hakuna mikoko, unaweza kuweka chombo chako, bora tu kiwe mahali salama, lakini usiumize mikoko kwa sababu mikoko ni manufaa yetu sisi.
Kukiweka pale katika mikoko ni kukiepusha na mazingira ya upepo ni mwingi, kisiumie kule. Ndio nikataka kukificha ili kujistiri upepo.
Ndio nakwambia sasa baba, unaweza kuweka mahali pasipo na mikoko mingi, inaruhusiwa, kwa sababu ukiweka ndani ya mikoko mingi unaumiza pia mazingira ya mikoko.
Ndio. Haya, sawa sawa.
Haya, mwenye swali lingine aweza kuuliza.
Yote hayo tumesikia. Nataka kuuliza swali.
Uliza.
Sisi majumbani kwetu tumezoea kupikia hii miti kama mikoko, na pia tuweza tukatumia kwa kujengea. Ikiwa tuambiwa tusitumie hii miti kwa kujengea ama kupikia, tuwezaje kujengea ama kupikia? Hatuna tena miti mengine.
Mikoko ni mazingira na mikoko unaruhusiwa kujengea, lakini mkoko mmoja ukikata una sharti upande mingapi?
Miwili.
Miwili. Na kuni ile ile mikoko ambayo watakuja kukata wale watu wa mazingira, kuna mabaki baki huwa yanabaki. Huruhusiwi kukata mkoko mzima wewe kuupeleka kwako kupikia. Yakibaki yale mabaki unaweza kuchukua kutumia kama kusevu mazingira, kusafisha mazingira yani. Sijui kama umenielewa kutokea hapo. Umenifahamu?
Ndiyo.
Swali lingine.
Maongezi ya afisa tumeyasikia, ila ni kwamba sisi wanakijiji amesema tusitumie mikoko, na bwanangu yataka kujenga na miti ni mikoko. Itakuwaje paka sisi tujenge na hawezi kujenga na miti mingine isipokuwa ya baharini mikoko?